Mtazamaji wangu, karibu na hujambo. Tumekuwa na swala ambalo limekuwa ni swala ambalo limeweza kuleta mambo mengi, madhara mengi na hasara kwa familia, haswa kwa wale ambao wameweza kuwapoteza wenzao kutokana na maandamano ambayo yaliweza kutendeka hivi majuzi. Ndiposa tunasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo ielewi kile inachokitenda. Ni kwa nini nasema hilo?
You will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed.
Kipchumba Murkomen
You will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. Fika wapi? Hakuna penye tumeenda, si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
ambaye ndiye anasimamia interior nchini Kenya alionekana wazi akipeana amri kwenye askari kina kwamba waweze kupiga yeyote risasi ambaye atakuwa anakaribia police station, na ni kitu ambacho kiliweza kurekodiwa na kila Mkenya akaweza kuona hilo. Lakini jambo ambalo linasikitisha ni kwamba Murkomen amesimama tena wazi kukana maneno haya akisema kwamba hakuna mahali ama pahala ambapo ameweza kuonekana akipeana amri hiyo ya kupiga yeyote atakayeonekana ama kukaribia police station ni risasi. Ni serikali ambayo imeweza kuchanganyikiwa, na kama kwamba hawa ndio viongozi ambao wanasimama wazi na kusema jambo na baadaye kisha akakana maneno haya, ila basi serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya tunaelekea wapi? Tutamwamini nani kama kiongozi ambaye ndiye anasimamia our security? Anasema neno wazi ambalo limerekodiwa, limeonwa na mwananchi hadi mtoto mchanga, lakini baada ya siku mbili tatu tena anakana kwamba hakuna mahali popote ambapo ataweza onekana akisema ama akipeana amri kama hiyo. Ni jambo la kuhuzunisha na kusikitisha sana. Ndiposa mpenzi mtazamaji wangu, na kusihi kwamba tutakapofika kupiga kura mwaka 2027 itabidi ni kama kwamba tutaangalia wale viongozi ambao tutaweza kuwachagua ili tuweze kuwa na nchi ambayo ina mwelekeo na nchi ambayo ina viongozi ambao wanachelewa kwa yale mambo ambayo